Miongoni mwa uvumbuzi mkubwa Mwenyezi Mungu aliyofanya na akatuwekea hapa, I mean, miongoni mwa zawadi kubwa Mwenyezi Mungu aliyotupa ni chuma ambacho kiko hapo Mchuchuma na Liganga. Kuna makaa ya mawe ya kuyeyushia kile chuma, alafu kuna chuma chenyewe. Kwingine kote duniani ukienda, chuma chao kiko chini ya ardhi, wanachimba, wanatoa yale mashapo chini ya ardhi kama unavyochimba dhahabu. Sisi Mungu kwa upendeleo maalum akaona hawa mimi nawajua. Unaelewa kwa nini nimesema yeye aliona anatujua? Kwa sababu mnapuuzia mambo mengi ya msingi. Akatuwekea mlima wa chuma. Yaani sisi unaenda unatindua tu pale, ni mlima liko pale, huhitaji kuchimba kama watu wengine. Sasa katiba hii inasema sisi tuna wajibu wa kulinda hizo rasilimali. Hii barabara yanapita, ile barabara tuliyotokea ya Lindi na Mtwara yanapita yanakwenda kupandia treni kule bandari ya Mtwara, yanaondoka ndani ya nchi. Utajiri wa nchi yetu unaondoka kila asubuhi. Katiba hii imeweka kifungu kwamba sisi tuna wajibu wa kulinda hizo rasilimali, lakini katiba hii hii imezuia hicho kifungu kuwa enforceable. Yaani kwamba sisi hatuwezi kwenda tukasema hapana, sisi wananchi wa Njombe tunafungua kesi mahakamani, kwanza gari zote zinazobeba makaa ya mawe zizuiwe mpaka mkataba uwekwe wazi, tuone hizo pesa zilizoingia zimeingia kiasi gani na zinafanya kazi gani kwenye serikali ili kubadilisha maisha yetu. Hii katiba imeweka hicho kifungu, lakini hakiwezi kuwa enforceable. Ndio maana sisi Chadema tunasema tunahitaji katiba mpya ambayo itaweka vifungu ambavyo wewe vitabadilisha maisha yako. Sasa hilo ni sehemu moja la rasilimali. Tukizungumza, katibu mkuu amezungumza kuhusu bunge, tukizungumza kuhusu mahakama, mahakama zetu majaji wanapatikanaje? Jaji, rais analala, anaamka, mama mkwe wake anampigia simu, unajua mheshimiwa rais, labda Heche nimekuwa rais hivi, unajua yule mtoto wa mjomba wako hana kazi. Ehe, kwani alisoma nini? Yule amesoma sheria. Ah, subiri. Anaingia ndani anasema nimemteua mtoto wa mjomba wangu kuwa jaji wa mahakama Kuu Njombe. Hahojiwi popote, sio? Sisi ni watu ambao tunazalisha madini ya kila aina duniani. Maisha yetu ni mabaya kwa sababu kama Mwalimu Nyerere alivyosema kwamba ili nchi iendelee inahitaji mambo manne. Inahitaji watu, watu tunao milioni 65. Inahitaji ardhi. Tukizungumza ardhi, ni ardhi hii, dongo hili, pamoja na vyote vilivyomo ndani na vilivyoko juu, misitu, wanyama, makaa ya mawe, chuma na kila kitu kilichopo juu. Sisi tuna ardhi, sisi tuna watu. Na kitu cha tatu na cha nne akasema siasa safi na uongozi bora. Hata mkoa wa Njombe ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Sasa kama tuna ardhi, tuna watu, tuna bahari, tuna mbuga za wanyama, tunachokosa ni siasa safi na uongozi bora.
Marekebisho ya katiba. Amekamatwa kwa sababu ya mabadiliko ya katiba. Amekamatwa kwa sababu ya kudai uchaguzi huru na haki. Uhaini, uchochezi ni uongo tu wa Samia na waliomfungulia kesi, si ndio? Lissu sio mhaini, si ndio? Sasa kuna njia mbili tu za Lissu kuachiwa. Nitasema moja tu leo kwa sababu ya muda na dakika 3 tu. Kuna njia ya mahakamani, kesi kusikilizwa kwa haraka na haki ikatendeka kwa haraka, kwa sababu haki iliyochelewa ni haki iliyocheleweshwa. Justice denied is just delayed. Sasa tunaamini kesi ikisikilizwa, imekwisha onekana pale Mahakama Kuu Lissu alivyowashughulikia wale mashahidi wa serikali mpaka wakapoteana.
Wakiachia hiyo mechi ikaendelea, Lissu ni kama jeshi la mtu mmoja, yani waje wote, mwanasheria mkuu wa serikali, mwendesha mashtaka, mawakili wao, na hata wakiamua na Samia naye akasaidie utetezi, bado jeshi la mtu mmoja litawapiga mahakamani kwenye hiyo kesi. Lissu, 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 Lissu. Asante peoples. Nikisema katiba mpya mnasema free Tundu Lissu. Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Katiba mpya! Sasa kuna njia rahisi sana ya Lissu kuachia.